Achana na DULLAYO, kama wengi tunavyomjua kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Jina lake halisi Abraham Kasembe, mtoto wa tano kwenye familia ya watoto sita. Alikuwa na vipaji vingi sana utotoni. Mwanzoni alianza kupiga ndoo kama ngoma nyumbani kwao. Alikuwa mchezaji wa mpira wa miguu, alikuwa kwenye bendi ya shule katika shule ya msingi Minazi Mirefu, kwa sasa inaitwa Air Wings Banana. Mwaka 2000 alimaliza elimu yake ya msingi pamoja na Elia Zachali aka Zacha. Kupitia Zacha, DULLAYO alipata nafasi ya kukutana na Marco Chali 2003 pale Venian Studio, ambapo alikuwepo Dr. Chali na producer Jonas. Jonas alotengeneza perfume ya Jocelyn. DULLAYO alipata nafasi ya kurekodi nyimbo mbili zikakataliwa baada ya kuwa ametumia Kiswahili cha ndani sana kutoka kwenye kamusi. Akajirekebisha hadi mwaka 2006 alipotoa wimbo wake wa kwanza na kuanza rasmi kwa safari yake ya muziki. Kuna mambo mengi sana yaliendelea hapo katikati hadi kufikia hatua ya DULLAYO kuwa msanii mkubwa Tanzania aliyekubalika kiasi hata kufananishwa na Albert Mangwair kutokana na uwezo wake wa kuimba na kurap vizuri, ila bahati mbaya mambo yakaharibika mbele. DULLAYO akashindwa kuendelea na safari yake ya muziki kama zamani, huku sababu kubwa ikitajwa ni ulevi uliopitiliza. Wengine walisema alifanyiwa mambo ya Kiswahili. Yaliongelewa mengi sana. Sasa leo The Throne tumemfuata DULLAYO hadi nyumbani kwao, maeneo ya Majumba Sita. Kubwa kupiga stori na DULLAYO ili kujua ukweli wa kinachokwamisha kuendelea, kwa sababu tasnia inamuhitaji. Huyu hapa Abraham Kasembe aka DULLAYO. DULLAYO. Safari ilianza mapema kutoka makao makuu ya Crown Media kuelekea Kipawa kwa producer Kisaka kwa ajili ya kukutana na DULLAYO kama alivyotuelekeza, ila kwa bahati mbaya tulivyofika Kipawa, DULLAYO akabadilisha gia angani, akasema tusiende tena Kipawa, badala yake tuelekee nyumbani kwa mama yake maeneo ya Majumba Sita.
Namba yake.
Brother.
Oya.
Mimi natokea hapo, tukutane home.
Ah, DULLAYO, mbona unanichanganya rafiki yangu? Umeniambia nije huko kwa Kisaka.
Sume Kisaka hayupo kumbe. Sasa Kisaka sijui kakimbia, maana yake mimi simuoni, mimi nimetoka naelekea nyumbani.
Uko wapi wewe?
TANESCO.
Mbona uko kwenye mziki, si uko wapi sijui?
Ndio naelekea. Niko TANESCO mimi hapa, nimepaki hapa niongee na wewe, sulipiga. Mimi niko kwenye pikipiki nakimbia.
Mimi nipo niko kwenye mataa ya kunja kuja wapi huko? Kuja Kipawa.
Kipawa. Ya jeti.
Nimepaki hapa kwa matrafiki.
Tukutane nyumbani, mimi nafikiri mimi natembea na pikipiki na kuja home. Tukutane home tu.
Mimi napajua sasa humu mshikaji wangu, sio maana nimekuelekeza nilipo ili unikute tuongozane.
Basi sawa, mimi nakuja hapo chapu hapo.
Baada ya kufika nyumbani kwao maeneo ya Majumba Sita, tukagundua DULLAYO anapendwa sana na watoto wa pale mtaani kwake. Na hapa ndipo DULLAYO akafunguka pia kwamba ana watoto wawili wa kiume, ila kila mtu na mama yake.
Tupo Majumba Sita. Majumba Sita kitaalam ni eneo ambalo limetuletea nyota hii kwenye muziki wa Bongo Flava. Mtaa huu tuliopo ni mtaa ambao umepewa jina la baba yake DULLAYO. Hii ni heshima kubwa sana.
Yeah. Tali.
Tukasema bana, DULLAYO tumuoni, na kama hatumuoni kuna sehemu atakuwepo. Hiyo sehemu aliyopo lazima tufike, ndio tumekuja na ndio huyu hapa DULLAYO Fuleti.
Ndio. Karibuni sasa.
Kwanza DULLAYO ana urafiki wa watoto, yaani ukifika kwa DULLAYO ana madogo wengi.
Wanangu hawa. Sema Uncle D. Uncle D. Uncle D. Sema woyo woyo woyo.
Umeelewa bana?
Yeah.
Unajisikia vipi kuwa maeneo ya nyumbani kama haya?
Kwanza mimi najisikia furaha wakati mwingine. Mara nyingi huwa sishindi sana huku kwa sababu ya kazi zetu, unajua. Dula, unajua. Mara nyingi washikaji zetu wengi sana tunaonana nao huko Tabata, huko town, si ndio sehemu zenye madili. Lakini huwa nikirudi huku huwa siwezi kuja bila chochote. Yaani hawa wanakuwa kama wananidai. Na ndio maana wanakuwa wananielewa. Yaani nikifika huku, yani kwa mfano nikiwa kama nina nguo nyeupe au nina kigali cha mchongo nimekuja nacho, niliona cha kuongwa kile kidogo na wewe nawe.
Noma sana.
Nikifika na nabadilisha kama nguo nyeupe, kwa sababu hao wakija lazima wanakuvamia.
Wanakuvamia.
Wanajua kabisa anko ile jero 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 jero. Inategemea wako wangapi, na naombaga Mungu wawe wachache, sababu wakati mwingine na
Inakuwa utata kidogo.
kwa hiyo ndio hivyo tunavyoishigi kawaida.
Oh, yeah.
Yaani nawapenda, wananifurahia na mimi nawapenda sana. Wallahi
Wewe una watoto wangapi?
mimi na watoto wawili,
Ambao mama mmoja, mama mbalimbali?
mama mbalimbali.
Kwa nini?
Imetokea tu.
Hawa watu wetu wakati mwingine nao pia wanasumbua.
Maisha tu. Nakuelewa.
Wajina wanasumbua. Kwa mfano wao wengine wanaweza kuja kwa sababu tu wewe ni Dullayo, wengine wanakutaka wewe, wanakuona kwenye ma TV.
Eh? Eh.
Mimi nilizaa na mwanamke mmoja migration huko Mbeya, na ndo mtoto wangu wa kwanza anaitwa Samir. Na pia hapa jirani pia hapa sionyeshi nyumba tu, lakini nikawa
Hapa hapo umekinukisha meno haya.
sio hapa,
Nyumba ya nne tu kutoka kwa mzee hapa.
mbona mbali.
Ya pili tu. Eti mbona mbali.
Kwa hiyo anaitwa Yasil, wote wanaume.
Anaitwa nani mtoto wako? Yes, kwa wote ni wanaume. Mashaallah.
Baada ya kukaribishwa kwa shangwe zito la Dullayo na watoto wa mtaani kwake Kasembe Street, ambalo ni jina la marehemu baba yake Dullayo, tukaanza kupiga stori na Dullayo ili kujua ukweli wa nini kinakwamisha kuendelea kuwahudumia Watanzania upande wa burudani, haswa muziki mzuri aliokuwa akiufanya zamani. Hebu sikiliza anachosema hapa.
Mimi naitwa D Timing Dullayo kama watu wanavyonifahamu, lakini jina langu kabisa kutoka kwa wazazi naitwa Abrahman Kasembe. Ni mtoto wa tano kwenye familia ya watoto sita. Nilianza tu kipaji kawaida kawaida tu nyumbani kama hivi, kama unavyoona watoto wanavyocheza cheza, kupasua pasua hizi ndoo za bi mkubwa hapa, ilikuwa kawaida tu kwenye kupiga piga ngoma na nini na nini. Ni kweli ilikuwa inaonekana kama makelele, lakini nilikuwa sijui nini ninachokifanya. Lakini nilikuwa mchezaji mpira mzuri sana kipindi hicho. Kwa hiyo shuleni pia nikawa kwa utundu utundu wa kupiga madraft nani yale madawati, fimbo nini, kama naimba imba hizi nyimbo hizi Julieta nakupenda kwa dhati za kina Duli. Watu wakaona huyu ni mbona hivi kama ana kitu hivi. Matokeo yake basi nikapewa kupiga bendi.
Shule gani ambayo ulipewa bendi?
Mimi nimesoma Minazi Mirefu.
Temeke.
Nilikuwa mtundu sana, ikasababisha nilitaka kila kitu nikijue mimi. Sarakasi ikasababisha nikavunjika hii mikono yote miwili.
Du.
Hii sarakasi tu. Mimi nimesoma na Elieza Chali ambaye ndo siku hizi wanamuita Zacha.
Ah.
Ni classmate wangu. Kwa hiyo ndo kisa cha kwanza kukutana na Makochali mwaka huo.
Okay. Inasemwa producer wako wa kwanza ni Makochali wa mainstream kabla ya kukutana na maproducer wengine.
Kabisa.
Tuambie ulikutana vipi na Makochali?
Kupitia huyo Elieza Chali ambaye ndo Zacha akanikutanisha na Mako, na yeye Mako alikuwa yeye ana kompyuta nyumbani kwake anapiga piga biti zile za nyumbani nyumbani. Hapa njia panda Segelea kuna sehemu inaitwa hapo, kitoka hapa nyumbani ni kituo kinachofuata tu. Ndipo ambapo ilikuwa studio inaitwa Vineyard Production. Ambapo hiyo studio hiyo ndio wanakutana kina Saluti. Walikuwa wanapita wakielekea Kinyerezi, wakina Black Messenger. Kuna kundi lilikuwa inaitwa Red Scout. Hapo ilikuwa zinatendeka ni hip hop tu. Unapewa freestyle nusu saa umalize nusu saa. Kwa hiyo Mako alivyonisikia kwa mara ya kwanza 2003 akasema huyu anaweza kutufaa na akafanya, lakini ingawa yeye pia alikuwa hajatoboa kipindi hicho. Na studio ilikuwa inaitwa hiyo Vineyard Production. Mfanyakazi aliyekuwepo hapo alikuwa anaitwa producer Jonas, na ambaye alitengeneza perfume kama mnakumbuka ya Jocelyn ile.
Ndio.
Wanazimika na yangu perfume. Ndipo ambapo Jonas pia alipata ufundi kupitia kwa Mako hapo.
Do.
Yeah.
Baada ya kukutana na Makochali, ilibadili kiasi gani ama iliongeza kiasi gani harakati zako za muziki kuelekea kule ambapo Dullayo alienda?
Cha kwanza nilijiona kwamba nimepiga hatua kutoka sehemu ile nilokuwa mpaka pale, kwa sababu cha kwanza nilikuwa nafanya kazi kwa juhudi. Maana usipofanya freestyle kwa hiyo nusu saa au dakika 45, maana wewe huwezi kupata nafasi pale. Katika maisha ya nidhamu, nilikuwa nina nidhamu. Nilikuwa natumwa kama mbwa. Mako alivyopata kazi ya kwenda Serious Records, akanibeba na mimi ndo tukaenda, ndo nikaanza kwenda mjini sasa. Ndo nikahamia Serious Records huko Kijitonyama. Nikasaini mkataba pale wa miaka miwili, ndo tukaanza kazi hapo.
Okay, baada ya kufika hapo kazi yako ya kwanza ilikuwa ni kazi gani? Na tuhadithie sasa kutokea hapo kuelekea kwenye mafanikio ya Dullayo.
Pale nilisota kidogo kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi, na nakumbuka kipindi hicho ndo akina Kibla ndo siwagusi wakina Juma Kasim, Kiroboto, kundi lile ndo lishakamilika, wakina Feruzi nakumbuka wakina Chege Chigunda nao wanataka nafasi pia kipindi hiko, Feruzi ndo usiguse.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana yani kupata nafasi bila kuwa na imani.
Mm.
Nilipewa nafasi ya nyimbo mbili.
Okay.
Nikafanya ya kwanza ilikataliwa kwa sababu nilikuwa natumia sana kamusi.
Mm.
Kwa hiyo Kiswahili nilikuwa natumia Kiswahili cha ndani mno. Ndiko nilisaini mkataba na Angel Benard, huyu ambaye sasa hivi anafanya gospel.
Yeah.
Wow.
Umesaini mkataba kama nani?
Yeye pale pia alikuwa anafanya Bongo Flava zamani.
Okay.
Kwa pale nikafanya naye pia yeye nyimbo moja. Nyimbo hiyo nilofanya naye ilikuwa taratibu ndo ikapendwa. Nakumbuka DJs wakaipenda na nyimbo ikasogea kidogo ikafika mahara.
Mm.
Watu wakaanza kumjua DULLAYO.
Mm.
Lakini mkataba wangu uliisha pale bila mafanikio, nikarudi nyumbani.
Mm. Mm.
Nikajipanga upya. Kwa safari ikaanzia tena kujipanga upya.
Mhm. Ilikuwaje hiyo? Tuambie, usharudi nyumbani sasa. Hapo ushamwacha Makochali.
Ya kipindi hicho Makochali tumeachana naye kwa sababu na yeye pia alirudi home. Tukakaa kama miaka miwili hivi ya hustling.
Mm.
Baadaye ndio ikatokea kama Kawa Records.
Mhm.
Makochali akanishika tena mkono.
Mm.
Ndio tukaingia tena kama Kawa. Kama Kawa nikatengeneza nyimbo moja. Na nyimbo hiyo hiyo nilotengeneza basi tulitengeneza leo tukaitoa kesho yake. Nilipopeleka radio stations ndio akaanza kusema kwamba huyu mbona ana kitu, huyu ana kitu, ana kitu, ana kitu. Wakatambulisha nyimbo na ndipo nikakutana na marehemu DJ Steve B, Mungu amlaze mahali pema.
Mm.
Basi yeye ndo akanipa mchoro. Nilikuwa sina simu, akachola tu namba yake kwenye ukuta, nakumbuka.
Mm. Makochali unamtaja sana kwenye safari yako. Inaonekana ni mtu muhimu ambaye amekusaidia pakubwa sana.
Chali ni mtu mkubwa sana kwangu mimi kwa kweli.
Sasa umetoa hits nyingi sana DULLAYO, Naumia Roho, bwana, Mida ya Kazi na nyinginezo nyingi sana. Kifupi hizo hit song zote wewe zinakufaidisha vipi sasa hivi? Sio wakati zimetoka. Sasa hivi zina msaada gani na wewe?
Dani kweli. Ili nilikuwa nimeliwaza kwamba utaniuliza tu Dula. Hizi platform ambazo zimekuja sasa hivi ambazo pia kama hizi Boomplay, YouTube na nini na nini vitu vingine hivi. Vyote mimi sijaingiza kitu chochote kwa kweli. Na kwa sababu gani? Unajua mimi sikuwahi kusaini mkataba na mtu yeyote.
Najua ngoma zako zinawafaidisha kina nani ama ziko kwenye akaunti za nani, nani anachukua hizo pesa?
Aha. Nimeangalia akaunti za watu wengi sana. Na waona kina DULLAYO wengi wengi wengi.
Umeniambia kitu, hujawahi kusaini mkataba kwenye maisha yako ya muziki, unamaanisha nini? Kwa sababu umepita kwenye studio mbalimbali, umefanya kazi na makampuni mbalimbali, mkataba ambao hujawahi kusaini unamaanisha ni mkataba wa aina gani?
Yaani watu ambao walikuwa wananisimamia mimi ni watu ambao tulikuwa tunafanya kazi. Kwa mfano Makochali anasaini vipi mkataba na mimi? Hakuwa na muda huo. Wala mimi sikuwa na muda huo kwamba Makochali anaweza kusaini. Nimekaa naye miaka 11 wakati tuna haso. Yaani yeye ana haso na mimi nikiendelea kuhaso pia. Kuna leo na kesho.
Sasa na umefuatilia kwa kiasi gani kujua unapataje stahiki ama mapato yako ambayo yanapatikana mtandaoni? Watu wanapiga hela nyingi sana mtandaoni sasa hivi.
Najua Jumanne nafikiri itakuwa hitimisho. Kwa sababu nilitakiwa niwe na mwanasheria, kwa hiyo nilitafuta mtu ambaye hana vipengele vingi.
Hizo hit song zako zipo kwenye platform ipi na ipi?
Chache nazijua.
Kama
Mziki, Boomplay
Ziki, Boomplay.
na nyingine nyingi tunaona.
Kati ya hizo zipi ambazo zishaikupa pesa ya kutumia hiyo hit song zako hizo?
Dula, sitaki kesi. Hebu tuache, tutaongea peke yetu.
Ah, kwa hiyo huzihitaji hizo pesa.
Ngoja kwanza. Pesa nazita.
Na kwa sababu hapa ndo pa kuzungumza. Kwa hiyo kama kuna wadau, kama kuna nini, ni watu ambao wanaweza kukusikia na kukusaidia na kuona namna gani unapata stahiki zako.
Nimesema bado nilikuwa sina maamuzi nacho. Kwa sababu gani? Nikisema nikifungua kesi manake sijajua. Je, kakaangu Chali nao kesi inamuhusu? Kuna watu mimi walikuwa wananifanyia video hapa bure. Sina nguvu. Je, ni washtaki?
Unahisi maisha yako ya sasa yameathirika kiasi gani kwa wewe kuto kupata hayo mapato?
Nimeathirika sana kwa sababu kuna vitu navikosa ambavyo sitaki kuvikosa kama DULLAYO. Sitaki kuishi hivi. Huyu sio DULLAYO ambaye Mungu amemleta. Hiki ni kivuli cha DULLAYO.
Amini, kwa sababu kuna vitu vingine unavifanya mtu anahisi ni wewe, lakini wewe ukifika ukikaa peke yako unasema huyu sio Dullayo.
Unatajwa wewe na Albert Mangwair kama watu ambao mna kipaji sana kuchana na kuimba at the same time, it's not a joke. Unajua kwamba mtaa unakuulizia na unakuhitaji.
Najua
Nini unafanya kukidhi haja ya watu?
ambua roho inaniuma sana wakati mwingine, najikuta mpaka naenda kuangalia tu movie hata sinema zetu wakati mwingine. Kwa sababu gani? Yaani unajikuta unashindwa kutembea mtaani kwa furaha. Nyimbo zipo, lakini Dullayo kama Dullayo unatoa.
Kuna wakati nilisikia taarifa kwamba Dullayo hayuko sawa, na kutokuwa sawa kwake, taarifa nilizozipata si kwa sababu ya mambo ya labda ya tabia na nini, lakini nilisikia kwamba ni kama umefanyiwa mambo ya Kiswahili. Kuna siku uliamka ukakuta umenyolewa nywele na nini na nini.
Umesikia wapi?
Hii story ina ukweli gani?
Of course hapa katikati mimi niliumwa sana, ikafikia hatua mpaka kusafiri, na ndio maana mkawa mnioni.
Ulienda wapi?
Nimesafiri sehemu nyingi, kwa hiyo mwisho wa siku nikaenda Malawi. Kwa hiyo nimekaa Malawi sana.
Watu wengi mtaa wanasema Dullayo ni mtu wa pombe. Hii kitaalam ni kama inachafua ile picha yako nzuri ambayo umeitengeneza kwa miaka mingi sana.
Kabisa.
Hakuna ambaye anakatazwa kunywa, kila mtu anakunywa, lakini inaonekana kunywa kwako kumekuwa na kupitiliza. Kwa nini unafikiri mtaa unakutaja sana na unywaji uliopitiliza?
Mimi natumia vitu kama wanavyotumia watu wengine, lakini mimi ni celebrity. Utofauti wa mimi na watu wengine ambao wanatumia hivyo vitu ni wao wanatumia sehemu fulani hivi, Kempinski mimi bwana, sehemu fulani hivi, sijui sehemu gani kubwa kubwa hizi Dula siku hizi mnakaa viwanja vyao vya town.
Huko viwanja vyao vya town.
Sasa mimi Dullayo utakuta nimetoka hapa nimeingia pale kwenye kipabu changu pale mtaani, nimekaa pale naangalia taarifa habari, mechi kama hii ya Yanga, siendi Kempinski, nitaenda kuangalia pale, nitachukua kinywaji changu, najua kabisa sina session yoyote. Nikitoka hapa kama sijaenda huko kwangu, basi nitarudi kwa bi mkubwa.
Inawezekana shida si kunywa, labda ni yale ufanyayo baada ya kunywa.
Nafanyaje?
Sijui mtaa unazungumza mengi, utuambie wewe nini kinatokea.
Wapo hapa dada zangu, sipigani na mtu mimi, simtukani mtu.
Vipi rafiki zake wa mtaani kwake wanaomjua vizuri Dullayo wanasema nini uwezo wa Dullayo na hilo swala lake la ulevi?
Dullayo mimi kama ni mdogo wangu wa mtaani. Lakini Dullayo sasa hivi naona changamoto zake kama mnavyoziona. Sasa hivi Dullayo sana huwa anakaa naye sana, huwa anamuelimisha mdogo wangu, kaa chini, achana na masuala ya pombe, umeona eh? Pombe kidogo naona yanamtatiza sana bwana mdogo huyu.
Mimi naitwa Ochu, ni mjumbe wa serikali ya mtaa hii ya Mogo, ambaye tuna mwenyekiti wetu George Shinga Mtambalike, ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa, lakini sisi ni wajumbe wake au ni wasaidizi wake. Jitihada mbalimbali ambazo tumewahi kuzichukua au kuzifanya ili kumnyanyua Dullayo ni pamoja na kumuuliza changamoto zake, ili ikiwezekana kama tunaweza kuzisolve tukiwa wote tufanye hivyo, lakini kama anaweza kuzisolve kupitia mchango na msaada mbalimbali ndio tunakuwa tukimuuliza hivyo, lakini anatupa ushirikiano. Sasa yeye anatuambia tu kwamba bana, mimi niko vizuri, naendelea na kazi, lakini sasa mbona kazi zake hatuzioni?
Vipi dada ndugu yake wa damu kabisa na Dullayo ana lipi la kusema kuhusu swala la pombe linaloonekana kumkwamisha ndugu yake? Lakini tulitaka kujua kwani makuzi ya Dullayo yalikuwaje kuanzia utotoni hadi kufikia kuwa msanii. Mama mzazi wa Dullayo anatuambia makuzi ya Dullayo kuanzia utoto, namna alivyogundua kipaji cha Dullayo, na je, mama anasemaje juu ya kinachoongelewa mtaani kuhusu mtoto wake na tabia ya ulevi?
Mimi ni mkubwa sana kwa Dullayo. Kuna changamoto mbili tatu zimepita hapa. Unajua sisi ni binadamu. Kwa kuna changamoto za kibinadamu zilimpitia.
Mimi kama mama sijisikii vizuri kwa kweli, sipendi. Unaona eh? Sipendi, na hakuna mzazi anayependa mwanawe Apotoke au awe mlevi au sijui iwe tu tabia mbaya. Hakuna mzazi anayependa hivyo. Pamoja na mimi hapa siridhiki yani. Siridhiki kijana wangu nikisikia wanasema hivyo basi mimi sipendi kwa kweli.
Ye binafsi alishawahi kukufuata, kukulalamikia ama kukwambia yanayomusibu, yanayomsumbua, na wewe kama mama unafanya nini ama umefanya nini mpaka sasa kuhakikisha kijana wako anabaki salama?
Sio kunifuata tu. Mimi mwenyewe namuita, tunakaa tunaongea.
DULLAYO alikuwa mtoto wa aina gani?
Huyu alikuwa wa kawaida tu. Alikuwa sio mtundu wala sio mpole sana. Kwa sababu kutokana na hii kazi yake aliyoianza, huu usanii naona umeanza zamani. Toka kijana mdogo tu, hata kabla bado hajaanza shule. Sababu alikuwa anawakusanya vijana wenzie, watoto wenzie wanapiga piga ngoma huko nyuma huko.
Nasikia katoboa sana ndoo zako.
Unaona, una bwana kelele bwana, lakini yeye hakubali. Unaona, sasa anakusanya pale anapiga piga ngoma, wanaishia hapo.
Uliona dalili yoyote ya kipaji chake, sanaa yake wakati wa ukuaji wake?
Niliona.
Nini kilikufanya ujue hiyo?
Niliona vile kwa sababu vile anaingia ndani, anaweza kafungua redio basi akaanza pale kusikiliza sikiliza mambo yake, kupiga piga ile nani hii nyimbo zake anaimba mwenyewe peke yake. Unaona, sasa hata
Okay.
ukimwambia kwamba nyamaza, yeye alikuwa hakusikilizi, yeye anaendelea. Saa zingine anatoka, bwana unanitoa mudi bwana.
Wakati huo kidogo tulikuwa tunaambiwa wazee kukubali sanaa kwa vijana wao ni mtihani. Wengi walikuwa wanaamini ni uhuni ama mtoto anapotea.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwako wewe ulikuwa na mtazamo gani baada ya kuona mwanao anajihusisha na sanaa?
Kwanza mimi nilikuwa sipendi mambo haya ya muziki, sababu nilijua kwamba uhuni. Unaona, sio mimi tu, hata babake alikuwa hapendi kwa sababu alikuwa mtu wa msikitini sana.
Mama yake DULLAYO anapenda muziki wa Bongo Flava, na ukiachana na mtoto wake DULLAYO, mama anawapenda wasanii wengine pia.
Okay, ukimwacha DULLAYO kwa sababu ni mwanao, msanii gani mwingine anakufurahisha kwenye muziki wa Bongo Flava? Alikiba.
Ali Kiba mimi nampenda tena toka zamani. Kulikuwa na mwimbo wake ule wa mwanzo, sijui aliimbaje. Wanasema sholele shelele shelele.
Dushelele ni nini?
Harmonize.
Harmonize. Konde Boy wenyewe wanamuita.
Muulize kwa wapi
Kwa nini
Nampenda yule kijana.
Tunarejea kwa DULLAYO. Kwa yote haya aliyoyapitia kwenye safari yake ya kupambana na muziki wake, kuna msaada wowote anahitaji ili kurejea kwenye hali na nafasi yake ya zamani?
pata watu ambao wanamshikilia DULLAYO nyuma, kumwambia DULLAYO mtulia hapa, kaa hapa, fanya hiki, twende huku. Ni watu ambao wanakaa nyuma ya DULLAYO. Mimi sina say. Kazi yangu ni kuambiwa DULLAYO sasa hivi studio, pumzika, mazoezi, fanya hiki. Rafiki yangu, ndugu yangu, kaka Ali ananijua vizuri. Mwambie namsalimia kwa sababu yeye mwenyewe anajua uwezo wangu. Mara chache nakumbuka mara mwisho nimekutana naye Mtwara kwenye show. Nampenda, msanii mzuri. Kama hiki ambacho kimetokea kinatusaidia na sisi kwa kitu kizuri.
Vipi upande wa mama mzazi na dada wa DULLAYO, wanaombi lolote kwa wadau au Watanzania kwa ujumla ili kumsaidia kijana wao?
Ali, mimi mamake DULLAYO. Nakupenda. Tena nyimbo yako hiyo Bushelele sijui, naipenda sana.
Dushelele.
Sasa basi mshike huyu kijana wako. Mshike tuone inakuwaje.
Alikiba yuko vizuri. Nachomuomba Alikiba, DULLAYO anamfahamu, alishafanya naye kazi.
Bila yule.
Ile kazi aikumbuke kazi yake, amshike DULLAYO mkono.
Alikiba ameombwa sana msaada, kuanzia DULLAYO, dada yake hadi mama yake DULLAYO. Wote wametoa ombi la kuomba kusaidiwa chochote na Mfalme Alikiba pamoja na wadau wengine. Hii ni stori ya DULLAYO, ndiyo D-Timing, kipaji tulichobarikiwa kwenye sanaa yetu ya muziki hapa nyumbani Tanzania. Hii ni stori fupi kumuhusu ndugu yetu Abraham Kasembe maarufu kama DULLAYO. Kwa yoyote mwenye namna yoyote ya kumsaidia, basi usiache kufanya hivyo. Wasiliana na sisi The Throne ya Crown Media, utapata nafasi ya kumsaidia ndugu yetu, kipenzi chetu, mkali wa hizi kazi, DULLAYO.